Kinachoendelea sasa hivi katika mitandao, hasa mtandao wa Instagram, ni ugomvi wa kugombea hashtag, na of course huu utakuwa ni ugomvi wa tofauti zaidi kuwahi kutokea katika mitandao, hasa mtandao wa Instagram. Hashtag ni neno ambalo mara nyingi kupitia mitandao hasa Instagram pamoja na Twitter, hata Facebook pia, ni neno ambalo huwa linaanza na alama ya reli. Kama unaijua iko kwenye simu yako hapo, na huwa linaandikwa kwa kuunganisha kama ni sentence basi linaunganishwa kama neno moja, kama ni neno moja basi linaunganishwa vivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho, si ndio? Kama ni maneno mawili pia yanaunganishwa. Na mara nyingi hashtag huwa ni kitu ambacho mara nyingi huwa kinatumiwa sana na watu, kama kuna kampeni fulani, kama kuna harakati fulani zozote tu zile, mnaweza mkatengeneza hashtag yenu na mkaanza kuitembeza, na at the end of the day mtu akisearch hiyo hashtag basi anakutana na posti zote ambazo zinahusiana na hiyo hashtag. Kuna hashtag ambayo imeanzishwa na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na of course ni hashtag ambayo yeye alianzisha ili kuendelea kufanya promotion ya watu kuendelea kumpigia kura ili aweze kuondoka na tuzo ya Best International Act ya BET ambayo amekuwa nominated. Na sasa hivi kikubwa sana ambacho kinaendelea ni pamoja na UZALENDO, namna ambavyo Diamond Platnumz anaweza kupigiwa kura. Na of course pia yeye alipata nafasi nadhani jana usiku kama sikosei, akatumia Insta story yake na kuelezea maana ya hiyo hashtag ambayo ameanza kuitumia sasa hivi. Hashtag ni Swahili Nation, na aliandika, kama unatokea nchi inayoongea Kiswahili, jua wewe ni Swahili Nation. Kama unasapoti muziki ama sanaa ya Kiswahili, jua wewe ni Swahili Nation. Kama unasapoti tamaduni za Kiswahili, jua wewe ni Swahili Nation. Kama unasapoti msanii yoyote anayeongea Kiswahili, basi wewe pia ni Swahili Nation. Kama mpenzi wako anatokea nchi ya Kiswahili au anasapoti muziki ama tamaduni za Kiswahili, basi jua wewe pia ni Swahili Nation. Sisi ni Waswahili, sisi ni Swahili Nation, sisi ni Waafrika, sisi tuna nguvu. Huku chini akamaliza na emoji ya moto, emoji ya mashine pump ya petrol station pamoja na emoji ya bomu. Sasa ametumia muda wake kwa ajili ya kuweza kufafanua hii Swahili Nation hashtag ili watu watakapokuwa wanazidi kumsupport kwa maana ya kumpigia kura ama kusupport hii hashtag, basi wawe wanaelewa maana yake nini. Sasa kuanzia leo asubuhi kimeibuka kitu kupitia Instagram account, of course ni official Instagram account ya Kings Music Records. Of course hii ni management na ni record label ambayo inamilikiwa na msanii mwingine namba moja hapa Tanzania, ALIKIBA ama King Kiba. Imeposti wao namna ambavyo wametafsiri Swahili Nation kwa maana ya hii hashtag, na wanadhani pengine ALIKIBA ana deserve zaidi ama hii hashtag inamfiti zaidi yeye kuliko msanii mwingine yeyote. Wao wameandika true hashtag Swahili Nation, wakaweka hashtag ya fact, wakaandika hajabebwa na international collab, hajatumia Niger flavor wala amapiano, hajatumia vionjo vya Amerika, hana janja janja, hafanyi kiki, hati huruma, zaidi ya kusimama na muziki wake na mashabiki zake, na wala hatumii nguvu kubwa kupush kazi zake, lakini anashinda matuzo ya kimataifa na anafanya mashow ya kimataifa, alafu yupo on top kwenye game miaka 18 sasa, hajawahi kushuka wala kuchuja, ndio maana anaitwa mfalme wa muziki Afrika. Wakaweka chini hashtag za Pure Bongo Flavor, hashtag ya Kiba the God kwa maana ya great of all time, wakaweka pia hashtag ya Real King, wakaweka pia hashtag ya Icon. Sasa hii ni posti ambayo kiukweli imetembea sana katika mitandao, na mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza na wewe iko karibu katika peji zote za udaku, na watu wanajadili kwa undani kabisa kuhusiana na hiki ambacho Kings Music Records wamekiandika kupitia Instagram account yao. Sawa, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho Kings wamekiandika. Sasa ugomvi unakujaje? Kama jinsi ambavyo nimeanza story hii kukuhadithia mtazamaji, ni kwamba Kings Music Records wao wanadhani pengine hii hashtag inamhusu zaidi msanii wao ambaye ni ALIKIBA, na wametoa sababu kwa nini wanadhani pengine hii hashtag inamhusu zaidi ALIKIBA kuliko msanii mwingine yoyote. Lakini watu ama mashabiki wa Diamond Platnumz wanaumia of course, na wanaililia hashtag yao, na wanadhani pengine hashtag yao sasa imeporwa na imeanza kutafsiriwa kitofauti, wakati tafsiri halisi ya hashtag ya Swahili Nation tayari ambaye ameasisi hiyo hashtag ambaye ni Diamond Platnumz ametoa ufafanuzi kupitia Insta story yake. Sasa hapa kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya mashabiki wa ALIKIBA pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Mtazamaji, wewe una maoni gani kuhusiana na hii kitu? Unadhani pengine hii hashtag inamfaa zaidi ALIKIBA kuliko Diamond? Lakini ukumbuke kwamba Diamond Platnumz pia yeye ndio muasisi wa hii hashtag. Acha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe.